Jeshi la polisi mkoa wa Geita linamshikilia na kuendelea kumhoji mtu mmoja aitwaye Peter William mwenye umri wa miaka 28, Mhangaza na mkazi wa wilaya ya Chato mkoani Geita kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi ambaye jina lake limehifadhiwa. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Geita SACP Safia Jongo amesema tukio hilo limetokea Mei 31 mwaka huu majira ya saa 12 kamili jioni katika pori la Inchwankima lililopo ndani ya hifadhi ya taifa ya Burigi iliyoko Chato. Inadaiwa mtuhumiwa alimkamata mwanafunzi huyo na kumvutia kichakani ndani ya hifadhi hiyo. Hata hivyo, mtuhumiwa alipotenda unyama huo aliendelea kumzuia mwathirika huku akiwapigia simu ndugu zake na kuwadai watume pesa ili wamwachie huru, akitishia kumdhuru iwapo hawatatii matakwa yao. Ayo TV imemtafuta mwanafunzi aliyefanyiwa ukatili huo na kukiri kutendewa kitendo hicho, na hapa anasimulia tukio lilivyokuwa.
Nilipokuwa nikitoka, nilipokuwa barabarani, nilikuja kushtukia tu sululu inapita kama vile imerushwa mbele yangu, nikaikwepa, nikapoteza mwelekeo, nilikuwa na baskeli, nikadondoka chini. Nilipodondoka chini nikamwona mwanababa ananiambia upo chini ya ulinzi, ukipiga kelele nitakuua. Aliponiambia hivyo na mimi nikatulia. Nilipotulia akanishika mkono akanipeleka porini, katika pori la Burigi Chato. Akanifunga mikono kwenye mti. Aliponifunga mkono kwenye mti akarudia baiskeli ndokuwa nayo. Alipofika akanifungua, akasema pale alipokuwa amenifunga ni karibu, akanifunge mbali ambapo nikipiga kelele siwezi kupata msaada. Nilipotoka, tulipoenda huko mbali, tulipofika akaniambia nitaje namba yoyote ya mzazi wangu au ya ndugu ninayoishi naye. Nikataja namba ya mama yangu. Nilipotaja akampigia simu, akamwambia mama, unatakiwa utoe 300,000. Kama usipotoa 300,000 binti yako hautamuona tena. Mama akamwambia haya, ngoja nitoke huku shambani nikatafute nitakupatia. Alipotoka pale ndo akasema mama yako sasa amechelewa, ngoja niende nikuharibie maisha. Ndo akanibaka. Nilipokuwa nikigoma ili asinibake, akanichoma na sururu kwenye mkono. Aliponichoma na mimi nikatulia. Akanibaka kwa mara ya kwanza. Tena ndo baada ya muda akampigia mama simu, akamwambia mama, rusha hela, bila kurusha hela binti yako hutamuona tena. Mama akaomba apunguziwe gharama, akaomba apunguziwe hadi 150,000. Yule mtekaji akakubali. Alipokubali akanifunga mikono. Mara ya kwanza aliponibaka alinibaka amenifunga mikono. Tena akasema mama yako sasa amechelewa kurusha hela, ngoja nikubake tena ili niendelee kukuharibia maisha. Akanifunga mikono tena akanibaka kwa mara ya pili. Ndo tukakaa hadi mida ya saa 10. Mama akarusha hela. Aliporusha hela akaambiwa, kwa nini umerusha 150,000? Unatakiwa urushe na ya kutolea, tuma shilingi 10,000 ya kutolea. Ndo mama akairusha. Alipoirusha akaambiwa binti yako sasa hivi yuko Mganza, nampandisha pikipiki afike Nyamirembe. Mama akamwambia mpandishe, unampandisha na baiskeli yake? Akaambiwa ndio, nampandisha na baiskeli. Alipomaliza kupata hela akanifungia kwenye mti, akasema nakufungia utoke humu saa 12, ukitoka kabla ya saa 12 nitakuua. Niko naenda kujiegesha humu porini nije nikuue ukitoka kabla ya saa 12. Akanifunga mikono kwenye mti akaondoka na baiskeli ndokuwa nayo na begi lake lilikuwa jeusi, akawekamo na ile sururu.
Akaondoka. Alipoondoka, alipofika mbali, na mimi nikajifungua kwa kutumia meno, nikaanza kukimbia kuja kumwambia mama arudishe muamala. Lakini nilipofika huku nilikutana na binamu yangu anaitwa Samson, nikamwambia mpigie mama simu arudishe muamala. Alipompigia ndo akasema nije ofisini. Nikaja ofisini kwenye ofisi ya kijiji. Nikafika ndo tukawakuta maafande wa TANAPA wapo pamoja na wengine polisi wa Chato. Ndo TANAPA wale wakaondoka, wakaenda wakamkamata yule mtekaji. Nilikuwa mle ofisini, akaja na mheshimiwa diwani, ndo akaanza kuniuliza kilichonikuta, nikamwelezea. Tukatoka hapo ndo tukaambiwa twende Chato pale polisi ya wilaya. Tulipofika huko kaenda tukafanyiwa vipimo hospitalini, tukatoka huko tukaanza kutoa maelezo pale polisi, ndo tukarudi nyumbani mida ya saa 4 usiku.
Mimi nilikuwa shambani mbugani, watoto niliacha wamelala, wala hakuna mtoto ambaye niliita twende wote shambani. Mimi nilivyofika shambani nikaanza kazi, kufika kwenye saa 5 humo kamili nikasikia simu inaita. Kuangalia namba sielewi, nikaona ni namba ngeni. Mimi nikapokea tu. Kupokea ile simu nakutana na sauti ya mwanangu wa kike. Ananiambia, mama, mimi nimetekwa porini. Porini umeenda kufanyeje? Akanyang'anywa simu. Alivyonyang'anywa simu nikasikia sauti ya mwanaume akisemaje, we mama, niko na mwanao porini, nataka 300,000 tu. Baada ya dakika 10 bila hiyo 300,000 kufika, ujue mwanao umesahau hivyo. Kwa kweli hapo hapo nilishuka huzuni na kuanza kutetemeka. Baba mmoja ambaye nilikuwa naye huko akaniambia, shemu, nipe hiyo simu niongee kwa hiyo simu mimi mwenyewe, maana wewe hapa tayari umeshatetereka. Mambo yote nimeyasikia kwamba mtoto ametekwa porini. Ile simu nikampatia yule baba, nilivyomaliza kumpatia akasemaje, mimi nataka niongee na viongozi kijijini ili kusudi wewe ukifika kijijini unyoke moja kwa moja ofisini ukute viongozi wameshafanya muamala. Kweli akapigia viongozi wa Ichwankima humu, mimi nikawa nimekabidhiwa ile simu nikarudi kijijini. Kurudi kijijini kweli nikakuta viongozi ofisini wamejikusanya wengi tu. Muda kidogo na diwani akawa amefika, tukakaa hapo tumo tunachakata muda kidogo tena na gari la TANAPA likawa limekuja. Fedha kwa kweli mimi nilikuwa sina. Pigie zawadi nani tena huyu Filipo arudi tena amrushie hiyo hela, wakampigia ongeza kwa 10,000 zifike 160,000. Akawa ameongeza yule bwana. Alivyomaliza kuongeza akasema, mama, tayari ile hela tayari imekamilika, nimeiona na ile hela ya kutolea tayari. Kwa hiyo binti yako sasa nataka nimpakize kwenye usafiri aje nyumbani. Kamwambiaje, kwa hiyo na baskeli utampa? Akasema yeye atakuja na baskeli yake. Kweli hapo hapo bado tuko hapo, TANAPA wenyewe wakasema sasa hivi hela imeenda, kwa hiyo mambo yote yameisha, mtoto mtamuona na kuja.
Hizi ni ripoti kutoka mkoani Geita na Baraka Fulgence.